Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme, pamoja na kwamba umeleta sadaka.
Kanisa la Katoliki nchini Kenya limekataa mchango wa Rais William Ruto aliotoa katika kanisa la Soweto jijini Nairobi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Alipohudhuria misa katika kanisa hilo mwishoni mwa juma, Rais William Ruto alitoa mchango wa zaidi ya dola 15,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya kasisi wa kanisa hilo na kuongeza mchango wa dola zaidi ya 4,000 ambazo ni sawa na shilingi 600,000 kwa ajili ya kwaya ya kanisa. Wakati huo huo pia ameahidi mchango mwingine wa zaidi ya dola 23,000 ambayo ni kama milioni 3 nyingine kwa ujenzi huo. Rais pia aliahidi kutoa mchango wa basi kwa ajili ya kanisa hilo. Kanisa pia limesema litarudisha mchango wa zaidi ya dola 1,500 zilizotolewa na gavana wa Nairobi kwa kanisa hilo siku hiyo. Barua kutoka kwa Askofu Mkuu Philip Anyolo imesema kuwa mchango unakiuka mswada ambao ulipendekezwa na Rais Ruto wa michango. Rais Ruto alipendekeza Julai mwaka huu kuwepo na sheria ya kuongoza michango au harambee. Amesema hii itazuia maafisa wa serikali na wa umma kushiriki katika harambee ambayo ina nia ya ufisadi na wanasiasa kuwahonga wananchi. Kanisa limekataa mchango huu siku chache tu baada ya muungano wa maaskofu kuandika barua ambayo ilishutumu serikali ya Rais William Ruto kwa kushindwa kutoa huduma kwa wananchi. Katika barua hiyo ya Novemba tarehe 14 mwaka huu, kanisa lililalamikia sera mpya za afya na elimu ambazo zimewekwa na uongozi wa Rais Ruto. Pia lililalamika kuzorota kwa hali ya usalama nchini na hivyo kusababisha vitendo vya uhalifu ikiwemo mauaji, utekaji nyara na watu kupotea bila maelezo yoyote. Rais Ruto alijibu madai hayo ya kanisa kwa kusema kuwa ni muhimu ukosoaji ufanywe kwa kuzingatia ukweli. Ni baada ya kashfa hizo za kanisa dhidi ya serikali yake ndipo Rais Ruto alipoamua kuhudhuria misa ya Jumapili katika kanisa la Katoliki la Soweto jijini Nairobi Novemba tarehe 17, na hapo ndipo alipotoa mchango wake. Uamuzi huo wa kanisa Katoliki wa kukataa mchango wa serikali pia umepata shinikizo kutoka kwa kampeni ya wananchi baada ya kumwandikia barua askofu mkuu na pia kuandika katika mitandao ya kijamii kulitaka kanisa kurudisha mchango huo na kutaka kusimamia msimamo wake wa kuiwajibisha serikali.
Nimekuja hapa
I've come here.
leo, haikuwa ratiba yangu,
Today it was not my timetable.
lakini wakati nakwenda kanisani St. Joseph,
But while I was going to St. Joseph Church,
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
the President of Tanzania, Dr.
Samia Suluhu Hassan
Samia Suluhu Hassan,
akawa ametuma wasaidizi wake
he sent his servant
kwamba leo nihakikishe naileta sadaka yake kwa Mtume Mwamposa.
that I make sure to come and bring his offering to the man of God, Apostle Mwamposa.
Kwa hiyo Mtume, mimi leo nimeleta tu sadaka ya Mheshimiwa Rais
So Apostle, today I've come with the offering from the president.
alionituma nije nikabidhi.
He has sent.
Inua mikono yako juu kabla hajamaliza kuongea hapa.
Raise up your hand.
Inua mikono kuelekea hapa, tumshukuru Mungu
Raise your hand, direct it here. Let us give thanks to God for the be upon her too.
kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu. Tuinue mikono mapastors.
Let us give our hand.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya sadaka hii ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa nchi
Father, I thank you for this offering that our Honorable President of this country,
Dr. Samia Suluhu Hassan
Dr. Samia Suluhu Hassan,
ameamua kukushukuru na kuleta sadaka yake.
she have decided to thank you and bring her offering.
Basi amefika katika madhabahu hii kwa kutumia mwakilishi wake Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Now she have arrived to this altar through his representative, the Honorable Ras, will release blessings upon her.
Tunaachilia baraka juu yake, baraka juu ya uongozi uliompa.
Blessings.
Sasa mjadala upo kwenye sababu ya waliokataa wametoa sababu gani? Aliyepokea katoa sababu gani? Waliokataa, moja ya sababu waliotoa wanasema kwamba ukisikiliza ukatazama mwishoni kabisa mwa kipindi ka huyo mwanamama ambaye alitengeneza hiyo taarifa maalum hiyo, utaona mara anasema kupokea sadaka kwa sura kama hii kuna paralyze kanisa kuwa na sauti kuwajibisha mamlaka ama kuonya ama kukaripia panapokuwa na makosa yanayofanywa na utawala. Lakini Mwamposa hapa katika vipengele ambavyo nimekata, utavitafuta kwenye clip husika ukitaka kujua zaidi. Vipengele moja maneno yake anayosema anaombea sadaka hiyo, yeye anachosema tu kwamba mtawala akiheshimu kanisa akatoa sadaka, anatakiwa kuombewa. Sikatai kuombewa mtawala akitoa sadaka na mtu mwingine yoyote akitoa sadaka akiwa na hali yoyote ya dhambi, ila hoja nayoenda kuijadili hapa kwa mujibu wa Biblia ni unamwombea nini? Katoa sadaka kwa makusudi gani? Akitoa sadaka kama kujutia, kwa mujibu wa Biblia, akitoa sadaka kama kujutia makosa yake na mabaya yake, na anatafuta njia ya kujinyenyekesha kwa mtu wa Mungu ili amuonye ama amwelekeze kitu chochote ambacho amekikosea, amekiharibu, amwelekeze kwa sauti yoyote, ikawa ni njia ya kunyenyekea kwa mtu huyo, inawezekana sadaka hiyo ikawa na nguvu. Lakini ikiwa inatolewa sadaka ili mtu wa Mungu huyu awe anasifia tu, awe anamwombea mema tu, nataka ufahamu kwamba kwa mujibu wa Biblia sadaka ya aina hiyo ni chukizo kwa Mungu. Nasoma katika Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa 20. Biblia inasema, Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Bila kuitii sauti ya Bwana hupendezwa? Je, Bwana hupendezwa, huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu bila kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme, pamoja na kwamba umeleta sadaka. Sasa hapa niko kwenye maonyo na mtazamo wa kibiblia. Sadaka upeleke wakati gani? Sadaka ipeleke kwa kusudi gani? Ukiwa katika hali yoyote, ni kweli waweza kutoa sadaka, kwa sababu Kornelio alikuwa mtu wa mataifa. Kwa maelezo ya kawaida alikuwa mtu wa mataifa, na Rahabu alikuwa kahaba, lakini alipokea watu wa Mungu. Swala tu unapokea watu wa Mungu wakufanye nini? Ukipokea watu wa Mungu washawishi uzini nao, unafanya jambo baya. Ukipokea watu wa Mungu wawe na amri na maelezo juu yako, wakubadilishe kuwa mtu mwema, wawe na sauti juu yako kutamka kama kuna baya, acha. Wewe unageuka, hiyo sadaka yako ni baraka kubwa. Ndio maana Rahabu aliwapokea akiwa kahaba watu wa Mungu, akawatendea mema. Ukumbuke hiyo ni sadaka. Lakini baada ya wale watu kukomboa ile jamii, kufanikisha lengo alilokuwa nalo, Rahabu kaingia kwenye moja ya watu miongoni mwa watu wenye imani kubwa, na akapewa hifadhi na maisha ya kuishi sawasawa na wachamungu wale, wakamtoa kwenye ukahaba na ubaya wake, akaingia kwenye sheria na kanuni na taratibu za watu wa Mungu, na akawa anaishi kwa hizo. Otherwise, Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Hawa wamepewa sadaka maelfu ya madolari, zaidi ya dola 30, basi wameahidiwa basi zaidi ya dola 50,000 kwa T shillings ni mamilioni zaidi ya 100, 200, whatever, huko kwenda juu, huko mbali sana. Wamezikataa. Moja ya sababu wanasema zita paralyze Nguvu ya kanisa kuiwajibisha ama kuionya ama kuikaripia mamlaka itakapofanya vibaya. Huyu mwingine dola 3,500, 4,000 ama shilingi 10,000, milioni 10 imepokelewa na yameombwa maombi yote ya rais, mamlaka, Mungu aifunike. Maombi unaweza kumwombea mtu chochote, chochote, mtu yoyote unaweza kumwombea chochote, yoyote. Lakini hoja ya msingi ni unasukumwa na nini? Ikiwa unasukumwa na pesa, si mazuri yake. Kama unafahamu ni mazuri yote anayofanya, maombi yako yako sahihi. Lakini kama umesukumwa na pesa, pesa ndiyo inayokusukuma umuone mzuri,